Isaya 55 mstari wa 7. Mtu mwovu na iache njia yake,
Mtu mwovu na aiache njia yake,
na mtu mbaya na aache mawazo yake.
na mtu mbaya ayawache mawazo yake.
Yeye amrudie Bwana,
Yeye amrudie Bwana,
naye atamrehemu.
naye atamrehemu.
Arudi kwa Mungu wetu,
Arudi kwa Mungu wetu,
kwa kuwa atamsamehe bure kabisa.
kwa kuwa atamsamehe bure kabisa.
Naam.
Naweza soma tena.
Mtu mwovu na iache njia yake, na mtu mbaya na aache mawazo yake.
Mtu mwovu na aiache njia yake, na mtu mbaya na ayawache mawazo yake.
Yeye amrudie Bwana,
Yeye amrudie Bwana, naye atamrehemu.
naye atamrehemu. Arudi kwa Mungu wetu,
Arudi kwa Mungu wetu,
kwa kuwa atamsamehe bure kabisa.
kwa kuwa Mungu atamsamehe bure kabisa.
Ndiyo.
Hiyo ndio injili ambayo Yesu ameituma mahali hapa. Mungu anataka mtu ambaye ni mbaya aache njia zake, na mwenye mawazo mabaya ageuke, atoke kutoka kwenye mawazo mabaya. Kwa hivyo angalia njia zako, umekuwa ukitembelea katika njia za aina gani? Umekuwa ukiishi maisha aina gani? Umekuwa ukikaa maisha ya kupendeza na nafsi yako, maisha ya kufurahisha mwili wako, ama maisha ya kumfurahisha Yesu Kristo? Usio wale watu wa kusema Jumapili ndio siku ya Mungu. Siku zote ni siku za Mungu ambazo unafaa ukae maisha ya utakatifu. Siku zote ni siku za Mungu ambazo unafaa ukae maisha masafi, maisha matakatifu. Angalia njia zako. Maandiko yanatuonya, maandiko yanatuonya, maandiko yanatuambia mtu muovu ayawache, mtu muovu awache njia zake mbaya, na mwenye mawazo mabaya awache mawazo yake mabaya. Kama wewe ni mwasherati, kama wewe ni mzinzi, kama wewe ni mwasherati ama mzinzi, hizo sio njia za utakatifu, hizo sio njia za Mungu, ni njia za Ibilisi. Mtu yeyote ambaye ni mwasherati ama mzinzi ama mlevi ama mwizi, huyo ni mwana wa Ibilisi, sio mwana wa Mungu. Kwa Mungu hakuna wezi. Wana wa Mungu sio wezi, wana wa Mungu sio walevi. Wana wa Mungu ni watakatifu, wanakaa maisha masafi. Tunaelewana? Kama wewe ni mlevi, wewe ni mwana wa Ibilisi. Enda ukasoma waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 10. Mwizi ni mwana wa Ibilisi, mlevi ni mwana wa Ibilisi, kahaba, malaya ni wana wa Ibilisi, wenye chuki ni wana wa Ibilisi. Kama ni mtu wa hasira, fitina, mtu wa kutoa mimba, watu wa kuua watoto, wewe ni mwana wa shetani, Ibilisi. Ibilisi ndiye baba yako. Kama kazi yako ni kutoa mimba, kuua watoto wadogo. Kama ni mtu wa kupenda zinaa, kupenda ngono, mahali hapana ndoa, uko katika ndoa yako, unatoka nje. Watu wa michepuko, wana wa Ibilisi, na wakikufa wasipotubu, Mungu anawaweka jehanamu. Mungu anaweka wana wa Ibilisi jehanamu wasipotubu na kuzaliwa mara ya pili. Wao wana wa Mungu wakifa wanaingia jehanamu. Angalia njia zako. Wewe mtu ambaye husamehei, mtu wa uadui. Mungu anasema ukitaka usamehewe, wewe kwanza samehe. Ukitaka usamehewe, wewe kwanza samehe. Watu wa magomvi, watu wa mafarakano, watu wa fitina. Wamama wanapenda fitina sana, kuchukua maneno huku unapeleka huku unagonganisha watu. Fitina, wewe ni mwana wa Ibilisi. Mungu anataka utubu, utubu na ugeuke. Hata wanaume wengine kama wamama tu, wanaume wengine ni wa fitina, kugonganisha maneno huku na huku. Mungu anataka toba. Wakaja makongorosi, Mungu anataka toba. Kutembea katika njia mbaya sio utakatifu. Kutembea katika njia mbaya huo sio utakatifu. Kutembea katika njia mbaya huo sio utakatifu. Mungu anatuamurisha kama kweli naamini nimeokoka, nafaa nikae.
Masafi, maisha ya utakaso, utakatifu wa nafsi, roho na mwili. Kwa hivyo wakati unaogelea katika dhambi, wakati unaogelea katika dhambi, unafaa ujue wewe ni mwana wa Ibilisi, unatembelea katika njia zako, sio njia za Mungu.
Hakina nguvu. Ama kitabu tuweke kwenye.
Wanawake ambao ni wasagaji, wanawake ambao ni wasagaji, wanawake ambao wanafanya zinaa na mwanamke mwenzake, ama wanaume ambao ni mashoga, wafiraji. Mungu anataka toba. Wanaume ambao wanamtamani mwanaume mwenzake ni mnafiki, pumbavu. Hata mnyama aweza akatamani mnyama wa kiume aweza akatamani mnyama wa kiume mwenzake, lakini wanadamu ambao Mungu amewaumba akawapea akili, unamtamani mwanamke mwenzako, unatamani mwanaume mwenzako, wewe ni mnafiki. Usipotubu na kugeuka, usipotubu na kugeuka, jehanamu ya kusubiri. Hakuna shoga ama mfiraji ataingia mbinguni. Watu ambao wanatumia mipira ya kujamiana, watu ambao wanatumia mipira ya kujamiana, unaogopa ukimwi lakini hauogopi Mungu. Unaogopa ukimwi lakini hauogopi kuvunja amri za Mungu. Mungu anataka utubu na ugeuke. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Kukaa katika matendo machafu, huo sio utakatifu hata kidogo. Kutamani mke wa jirani yako, huo sio utakatifu. Kutamani mke wa jirani yako, huo sio utakatifu. Mungu anataka uwe mtu wa kupambanua. Mungu anataka uwe mtu wa kupambanua. Wacha kukaa katika usingizi. Biblia inasema wakati wa kuamka kutoka kwenye usingizi umewadia. Unafaa uamke. Mungu amenituma hapa nikuamshe kabla ghadhabu na hasira na hukumu ya Mungu haijakuwa juu yako. Tena soma kitabu cha Waebrania 12, Waebrania 12 mstari wa 14. Waebrania 12 mstari wake ni wa 14.
Waebrania 12 ule mstari wa 14,
Waebrania 12 mstari wa 14.
tafuteni kwa bidii
Tafuteni kwa bidii
kuwa na amani na watu wote
kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu
na huo utakatifu ambao bila kuwa nao
ambao bila kuwa nao
hakuna mtu atakayemuona Bwana.
hakuna mtu atakayemuona Bwana. Soma tena.
Tafuteni kwa bidii
Tafuteni kwa bidii
kuwa na amani na watu wote
kuwa na amani na watu wote
na huo utakatifu
na huo utakatifu ambao bila kuwa nao
ambao bila kuwa nao hakuna mtu atakayemuona Bwana.
hakuna mwanadamu hata mmoja atakayemuona Mungu pasipo utakatifu.
Hapo imeongezeka, imeongezeka sauti.
Wakati unakaa katika zinaa, ngono, uzinzi, uasherati, huo sio utakatifu. Na ukifa katika hiyo hali, jitayarishe kuteswa na kuza jehanamu, dhiki na mateso jehanamu milele na milele. Zinaa nje ya ndoa, zinaa kabla ya ndoa, huo sio utakatifu. Mungu anataka utakatifu. Mungu anatuambia iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mbingu ni takatifu, Mungu ni mtakatifu. Atakuchukua vipi wewe mchafu akuweke katika mahali patakatifu? Itawezekana vipi Mungu achukue mtu ambaye anaishi kujifurahisha na zinaa, kutoa mimba, alafu akuweke mbingu ambayo ni takatifu? Haiwezekani. Mungu anataka utubu. Mungu anataka utubu, kutembea katika njia zako ambazo hazimpendezi Mungu. Huo sio utakatifu, huo sio utakatifu. Isaya 55:7 imetuonya, mtu mwovu aiwache njia yake mbaya, Wa Petro. Ya waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 15 hadi wa 16.
Ile kupata Petro. Wa kwanza 1 15 na 16. 15.
Waraka wa kwanza wa Petro tunaenda kusoma wapendwa. Waraka wa kwanza wa Petro 1, waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 15 hadi wa 16.
Biblia inasema bali kama yeye aliyewaita, bali kama yeye
Haya watumishi, niombeni, nimebeba mizigo sana miaka mingi.
bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu,
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu,
nanyi kuweni watakatifu
nanyi kuweni watakatifu
katika mwenendo wenu
katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, iweni watakatifu
wote, kwa maana imeandikwa, kuweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Amina.
Rejelea tena tafadhali.
Bali kama yeye alivyowaita, bali kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu,
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu,
nanyi kuweni watakatifu
nanyi iweni watakatifu
katika mwenendo wenu wote,
katika mienendo yenu yote, kwa maana imeandikwa, kuweni watakatifu
kwa maana imeandikwa, watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
kwa kuwa Mungu ni mtakatifu. Kuweni watakatifu kwa tabia zenu zote, kwa njia zenu zote, kwa kuwa Mungu ambaye ametuita yeye mwenyewe ni mtakatifu. Mtu yeyote ambaye ako na wokovu wa kibibilia, mtu yeyote ambaye amekombolewa kutoka utumwa wa dhambi, mtu yeyote ambaye ameamini kazi ambayo Kristo aliifanya msalabani, hawezi akaongelea katika zinaa, hawezi akatoa mimba, hawezi akapiga punyeto, masturbation. Mtu ambaye amekombolewa anakaa maisha masafi ya utakaso. Mungu ni mtakatifu, tunafaa nasi tukae kama vile Mungu alivyo mtakatifu. Kwa hiyo usijifurahishe wakati unakaa maisha machafu, usijifurahishe wakati unakaa katika dhambi. Mungu anataka utakatifu, na usipokaa maisha ya utakatifu, unafaa ujue kuna siku utakufa, na baada ya kukufa nafsi yako itainuliwa, ukatoa hesabu. Nafsi yako itainuliwa, usimame mbele ya kiti cha hukumu, utoe hesabu ya maisha yako yote.
Ndio,
Kwa hivyo jichunguze sana, jichunguze sana wakati unajifurahisha na dhambi. Mungu anataka ujichunguze sana wakati unajifurahisha, wakati unaingia katika makanisa, wakati uko katika kanisa, wakati unaingia katika dhehebu na ukitoka unakaa maisha machafu, wakati unakuwa mtakatifu Jumapili, wakati unakaa kwa utakatifu Jumapili na siku sita zingine zote unajifurahisha na zinaa, unajifurahisha na ulevi, unajifurahisha na wizi. Unafaa ujue kuna siku ya hukumu, unafaa ujue kuna siku ya hukumu. Mungu anataka utakatifu, Mungu anataka utakatifu, Mungu anataka utubu, Mungu anataka ugeuke, Mungu anataka ugeuke, Mungu anataka toba kutoka kwako, kwa kuwa kuna siku atahitaji hesabu. Anataka utubu leo. Toba ni wakati mwanadamu anaishi, kutubu ni wakati mwanadamu anaishi. Ukiondoka ulimwenguni hakuna toba, jehanamu hakuna toba.
ndio,
Jehanamu kumetoa uwepo wa Mungu, jehanamu ni kuchomeka.
Mkaaji wa Makongolosi. Mungu anataka toba. Mungu anataka utubu. Toba ni kutambua dhambi zako, ukizitambua unaziungama, unakiri, unatubu na unageuka. Hiyo ndio toba. Ukitambua umekuwa mwizi, unaungama mbele za Mungu, na ukiungama unatubu, ukitubu unageuka na unaweka imani kwa Yesu Kristo. Hakuna mwanadamu ataingia mbinguni pasipo kumwamini Yesu Kristo. Haijalishi unashikilia dini namna gani, kama haukumwamini Kristo na ukakaa maisha ya utakaso, maisha matakatifu, sahau mbingu, sahau mbingu, sahau mbingu. Kama hukumwamini Yesu Kristo na ukakaa maisha masafi, sahau mbingu. Nisomee kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya, Isaya 55, Isaya 55 mstari wake ni wa 7.
Mtu mwovu na aiache njia yake, na mtu mbaya ayache mawazo yake.
Mtu mwovu na aiwache njia yake, na mtu mbaya ayawache mawazo yake.
Yeye amrudie Bwana, naye atamrehemu.
Yeye amrudie Bwana, naye atamrehemu.
Arudi kwa Mungu wetu, kwa kuwa atamsamehe bure kabisa.
Arudi kwa Mungu wetu, arudi kwa Mungu wetu, kwa kuwa Mungu atamsamehe bure kabisa. Hiyo ni toba Isaya anakuhubiria, hiyo ni toba Isaya anakuhubiria, hiyo ni geuko Isaya anakuhubiria. Isaya anatuambia mtu mwovu aiwache njia yake, na mtu mwenye mawazo mabaya ayawache mawazo yake mabaya, arudi kwa Mungu, arudi kwa Mungu, na Mungu atampa toba, na akimpea toba atamrehemu, atamsamehe bure kabisa. Ni njia gani ambazo umekuwa ukitembelea za kumchukiza Mungu? Kuchukua mabwana za watu, kuchukua wake za watu, kufanya uzinzi mahali hapana ndoa, kufanya uasherati nje ya ndoa. Mungu anataka uache hiyo njia. Mungu anataka uache hiyo njia. Kama unatembelea katika njia za kumuudhi Mungu, Mungu anataka utubu na ugeuke. Ulimwengu wa ndoa Mungu aliumaliza kwa sababu ya ukaidi wa mioyo yao. Ulimwengu wa ndoa Mungu aliuangamiza kwa maji kwa sababu ya ukaidi wa mioyo yao. Watu ndio walikuwa wanahubiria na wanapuuza. Wao walikuwa wanahubiri, watu wanashupaza mioyo yao. Watu walikuwa wanauza na kununua, walikuwa wanaoana na kuolewa, lakini walishituka wakati safina ilifungwa na madirisha yakafunguliwa mbinguni, maji yakaanza kutiririka, yakaingia kutoka ardhini, wanadamu wakafa, wanyama wakafa. Yeah. Wanyama wote walikufa kwa sababu ya ukaidi wa wanadamu. Wanyama wako na tatizo. Wanadamu dhambi yao ndio ilisababisha Mungu akasirike, akaangamiza ulimwengu wote. Hata ulimwengu wenye tunaishi, Yesu anasema anarudi. Yesu anasema anarudi, na thawabu yake iko mkononi, atamlipa kila mtu sawasawa na njia zake. Na ndio maana anakuonya leo, ndio maana Mungu anakuonya leo, uache njia zako mbaya, uache njia zako mbaya. Mungu anataka utakatifu, Mungu anataka utubu, utubu na ugeuke, uamini Kristo, ukae maisha ya utakaso, ukae maisha matakatifu.
Amina.
Hauwezi ukaendelea kuogelea katika dhambi na utarajia Yesu akija akuweke mkono wa kulia. Wewe ni mbuzi na mbuzi Yesu ataziweka mkono wa kushoto. Mbuzi zitawekwa mkono wa kushoto. Hivyo ndio Injili ya Kristo inasema. Watu ambao wanalewa pombe, watu ambao wanalewa pombe, watu ambao wanavuta sigara, watu ambao wanavuta bangi, Yesu akikuja atakuweka mkono wa kushoto.
Amina.
Hapo ndo mbuzi zitasimama. Mtoto ambaye analewa pombe, kuvuta sigara, kuvuta bangi, huyo ni mwana wa Milioni ya moto ambao uliwahi kuona duniani. Jehanamu itawaka moto ambao utawahi zimika. Jehanamu moto hautawahi zimika. Moto wa jehanamu ukiwaka umewaka. Mateso jehanamu yakianza yameanza. Dhiki zikianza zimeanza. Hakuna mwenye dhambi, hakuna muuzaji wa pombe, hakuna anayeuza pombe, anayelewa pombe, hata mmoja ataingia mbinguni. Ukubaliani na Mungu ama ukatae. Kuna jehanamu na kuna mbingu. Kama vile ulivyo na mapua mawili, macho mawili, unafaa ujue kila kitu ni kuwili kuwili. Kuna jehanamu na kuna mbingu. Ya kuna utakatifu na kuna uchafu, maisha machafu. Wana wa Ibilisi wanadhihirika kwa njia zao, wana wa Mungu wanadhihirika kwa njia zao. Huwezi ukaniambia unachukua mke wa jirani yako unalala naye na unasema ni mtakatifu. Unajifanya mtakatifu Jumapili peke yake, unavaa vizuri Jumapili peke yake ndio unaenda kanisa, unavaa vizuri Jumapili peke yake. Sijui nani aliwafundisha huo unafiki wa utakatifu siku moja. Mungu anataka geuko. Mungu anataka ugeuke. Mungu anataka mgeuke, wakazi wa Makongolosi, na msipotubu kama mtatii sauti, hukumu zitajidhihirisha katika hili soko la Makongolosi. Injili ya toba ikifika, huwa ni usikie na utii sauti, utubu na ugeuke, ama upuuze hukumu ya Mungu iliyo juu yako. Wapuuzaji wanakufa na kuingia jehanamu. Wanaotii sauti na kutubu na kugeuka wanapata rehema. Nisomee kitabu cha Mithali 28 mstari wa 13. Kitabu cha Mithali
Kitabu ni Mithali
28 mstari wake wa 13.
28 na Mithali 28.
Ya Mithali 28. Kama una Biblia unaweza ukafungua hata kama kwa simu. Fungua uone chenye Mungu anazungumza katika neno lake.
Yeye afichaye dhambi zake
Yeye afichaye dhambi zake hatawahi fanikiwa,
hatafanikiwa, bali yeyote azungamaye
bali yeyote aziungamaye na kuziacha hupata rehema.
na kuziacha hupata rehema.
Rejelea tena tafadhali mpendwa.
Yeye afichaye dhambi zake
Yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
hatafanikiwa, bali yeyote aziungamaye
bali yeyote aziungamaye na kuziacha hupata rehema.
na kuziacha hupata rehema.
Hivyo ndio maandiko yanatuambia.
Ndiyo,
Wewe unachukua mke wa jirani yako, unachukua mume wa jirani yako, mnajifungia huko Makongolosi ndani kwa magesti, unasema hatukuoni, lakini hutawahi jificha mbele ya macho ya Mungu. Wewe endelea kujificha na mke wa jirani yako, bwana wa jirani yako, lakini mbele ya macho ya Mungu huwezi ukajificha. Mungu anataka uungame dhambi zako. Mungu anataka uungame dhambi zako. Mungu anataka uungame. Mungu anajua dhambi zako, lakini lazima uungame.
ndiyo, kweli.
Lazima uungame kwa kinywa chako ili upate msamaha. Mungu atakusamehe wakati hauungami. Wakati unaficha dhambi, huo ni ukaidi. Wakati unaficha dhambi, huo ni ukaidi. Mungu anataka utubu na ugeuke. Mungu anataka ukiri dhambi zako. Mungu anataka ukiri, kiri dhambi, utubu na ugeuke. Mungu anataka ukiri, anataka ukiri, kiri dhambi. Yeyote afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini yeyote aziungamaye Ya Zaburi 103 mstari wake wa 12.
Zaburi 103 ule mstari wa 12.
Ndiyo.
Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi,
Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi,
ndivyo Mungu alivyoziweka dhambi zetu
ndivyo Mungu alivyoziweka dhambi zetu mbali nasi.
mbali nasi. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi,
Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi,
ndivyo Mungu alivyoziweka dhambi zetu
ndivyo Mungu alivyoziweka dhambi zetu mbali nasi.
mbali. Ndiyo.
Kama Mungu anasema hivyo, na wewe unaogelea katika dhambi, uko na wokovu gani? Uko na wokovu gani wakati unaogelea katika dhambi? Na maandiko yanasema kama jinsi mashariki na magharibi zilivyo mbali, ndivyo Mungu alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Na uko hapa Makongolosi, uko katika dhehebu, haijalishi ni Pentekosto, haijalishi ni Katoliki, haijalishi ni AIC, na uko katika dhambi, una wokovu gani? Una wokovu gani wakati uko katika dhambi? Na maandiko yanashuhudia kwamba dhambi zetu ziliwekwa mbali nasi. Uko katika wokovu gani? Wokovu wa dhehebu. Wokovu wa dhehebu hautawahi kuingiza mbinguni. Wokovu wa dini hautaingiza mtu mbinguni. Mungu anahitaji uwe na wokovu wa kibibilia. Wokovu wa kibibilia. Wokovu wa kibibilia unapatikana wakati umepokea ufunuo wa dhambi zako, umeziungama, umetubu na umegeuka, umeamini Kristo. Mungu arehemu nafsi zenu.